Yeah, bado ikiwa stories za town nyingi sana zinaendelea kumzungumzia Tanasha Donna, mwanamuziki, lakini vile unaweza ukasema mwanamke ambaye alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond Platnumz aka Naseeb Junior's mother. So Tanasha Donna bwana ameingia kwenye gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya Kitanzania. Yaani amekuwa ni story ya town, kila mmoja anataka kumuongelea Tanasha Donna, kila mmoja anataka afahamu nini zaidi Tanasha amekuwa akifanya baada ya kuachana na msanii huyu mkubwa zaidi kutokea hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Jibu pekee ambalo linaendelea kuonekana kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Tanasha sasa hivi ameamua kuwekeza muda wake, hasira zake na kila kitu chake kwenye mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Yaani baada ya kuachana na Diamond, huenda ikawa kitu ambacho kimefunguka zaidi kwa Tanasha Donna ni kufanya tu mziki wake na kuendelea kuwa na hit song kali zaidi ndani ya mwaka 2020. So hitmaker huyo ngoma yake Gere ambaye aliamua kushirikiana na msanii mkubwa kutokea hapa Tanzania, namzungumzia Diamond Platnumz, bado ni ngoma ambayo imeendelea kukaa on point zaidi. Ni ngoma kali ambayo ina trend zaidi kila sana, kila siku imeendelea kuongeza mafanikio mengi sana, nikizungumzia kupitia ngoma hii tu ya Gere. Obvious msanii huyu Tanasha Donna baada ya kuondoka Bongo Tanzania na kuweka rasmi kabisa tawi lake huko nchini Nairobi, akaonyesha kabisa sasa hivi ameamua kustick zaidi sana kwenye mziki na kuingia moja kwa moja na miguu miwili kwenye mziki. Yani baada ya Donatella EP hajaamua kupoa kabisa, bado ameendelea, ikiwa ni mwezi mmoja tu tangia Donatella EP ilivyozinduliwa siku ya tarehe 31 mwezi wa kwanza 2020. Aliposti wiki kadhaa tu baada ya kuondoka Tanzania na kurudi kwao Nairobi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna aliamua kupost na kuandika "It's only song", na akaandika story yake ya maisha nyingi sana tutakuwa tunaipata kupitia ngoma zake. So hii ikawa ni alert mpya kuonyesha kwamba huenda Tanasha Donna akawa amerudi Kenya vile vile, lakini vile kazi nyingine ambayo imemfanya yeye kurudi Kenya ni kuendelea kuandaa miziki mbalimbali ambayo aliahidi kuwapa Tanzania, wa Kenya na watu mbalimbali ambao wamekuwa wakiendelea kusikiliza mziki mzuri na wakipenda mziki mzuri kutoka kwa mrembo huyu Tanasha Donna. Huenda hii watu wengi sana waliichukulia kiutani, hawakuichukulia serious, lakini Tanasha Donna akaamua kuwa serious zaidi na kuonyesha kwamba this time ameamua kufanya kazi nyingi sana. Haijalishi ametoka kufanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi, Donatella EP ambayo imefanya poa sana kwa ngoma mbili ambazo ni kali, ikiwemo ngoma ya Lavia ambayo alimshirikisha mwanamsanii kutoka kwa lebo ya WCB Mbosso Khan, alafu vile vile ngoma ya Gere ambayo alishirikiana yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz. So haya ni mafanikio makubwa sana ambayo Tanasha Donna aliyapata kupitia Donatella EP. Lakini of course kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha Donna bwana akatupa kitu kikali sana ambacho huenda kikaa kinakuja hivi karibuni na kipo jikoni kinaandaliwa kwa ajili tu ya watu ambao wamekuwa wakipokea mziki ambao Tanasha amekuwa akiufanya. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha aliamua kupost hivi video akiwa pamoja na producer mkali zaidi ambaye anafahamika kama Magix Enga. Najua hili jina utakuwa umelisikia sana kwenye ngoma mbalimbali aidha za Bongo, za Kenya, lakini ni bonge moja la producer ambaye amekuwa anafanya kazi nzuri sana katika mziki na amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mziki hususan wa Tanzania. So far Tanasha aliamua kupost na kuandika hivi she, afu akaandika @MagicAnga, alafu akamaliza hivi "No sleep, work hard every damn day." Yani hamna kulala, fanya kazi kwa juhudi kila siku. Haya ndio maneno ambayo Tanasha Donna aliamua kuyapost, yani kama kutoa alert mpya kwamba this time ameamua kuingia kwenye mziki, alafu amekuwa ni mtu ambaye hapumziki kabisa, kila kitu nguvu zake na kila kitu amekuwa kikiwekeza kwenye mziki, kwa sababu anaamini mziki ndio sehemu ambaye imekuwa ikimuingizia mkwanja mrefu zaidi. Mrembo huyu Tanasha Donna tunafahamu alipoingia kwenye mahusiano rasmi kabisa na Diamond, aliamua kuachana na kazi yake ya utangazaji ambayo alikuwa anaifanya kupitia radio ya NRG huko Nairobi, Kenya, na mwisho siku kuingia zaidi kwenye mziki. Inawezekana ikawa Diamond ndio mtu ambaye alimfungua sana macho Tanasha na kumwambia yo, ukiingia kwenye mziki ni issue ambayo italipa pesa mingi sana. Tumeona watu maarufu kama Vanessa Mdee wao pia walishawahi kufanya utangazaji, lakini mwisho siku wakaamua kustick kwenye mziki na mziki umekuwa ni issue ambao umelipa mkwanja mrefu zaidi. Na ukizingatia mtu yote ambaye alishaanza na utangazaji, basi akija kwenye mziki imekuwa ni kama channel ndefu ambayo imekuwa inamletea mafanikio makubwa sana, kwa sababu tayari amekuwa ni mtu ambaye anafahamika na watu wengi sana, hususan watu ambao ni maarufu, ambao kuomba collab ama kufanya mziki inakuwa ni kitu ambacho kiko rahisi sana. So vile vile Tanasha Donna amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye mziki wake na bado ameendelea kufanya vitu vikubwa zaidi. Na fahamu tu kwamba Tanasha tangia alipoanza mziki hajawahi kufanya ngoma ama ngoma zake hazijawahi kupitia kwa producer ambao amekuwa sio maarufu ama producer ambaye amekuwa hafahamiki zaidi. Nikizungumzia Astukiza ambaye alihusika na ngoma La Vie, ni producer ambaye ni mkali sana, ambaye tayari ametengeneza magoma kibao sana kutokea hapa Tanzania. Alafu kija kwa Lizer Classic kupitia lebo ya WCB, yeye pia alimfanyia mafekeche makali sana. So bado Tanasha amekuwa ni mtu ambaye anadeal sana na wale maproducer wakali.
Ama naweza kusema maproducer ambao ameshatengeneza hit song kali zaidi, na vile vile anaendelea kutoa na kuonyesha ishara kwamba Tanasha ameamua kufanya kazi na maproducer ambao watamletea kitu ambacho ni kizuri zaidi kwenye muziki ambao yeye ameamua kuwekeza, kama Tanasha Donna, lakini vile kama mrembo zaidi ambaye ameamua kufanya muziki, na muziki mwisho siku ni kitu ambacho kinamuingizia mkwanja mrefu. Vile vile mrembo huyu Tanasha Donna ameamua zaidi kuendelea kuongeza spidi sana kwenye muziki ambao yeye amekuwa akiufanya, kuanzia ngoma yake ya Radio ambayo ngoma ilifanya vizuri sana, ikiwa ni ngoma ambayo aliamua kumshirikisha Baraka Jacuz ambaye huyu tunafahamu ni mshikaji wake mkubwa sana wa Tanasha Donna.
Sana.
Ngoma ya pili ilikuwa ni ngoma na Easy ambayo ngoma pia ilikuwa ni ngoma fulani ambayo ni kali sana. Alafu zikafuatia hizi ngoma mbili ambazo zinatokea kupitia EP ambayo inakwenda kwa jina la Donatella EP. Lakini kama uligundua kwa baada ya Tanasha Donna kutoa Donatella EP, aliweka wazi ama kabla pia aliweka wazi kwamba alitumia sana lugha ya Kiswahili katika EP ili mwisho siku akamate mashabiki wengi sana kutokea Afrika Mashariki. Tunafahamu hili ni wazi kabisa kwamba Afrika Mashariki lugha ambayo imekuwa ikitambaa sana basi ni lugha ya Kiswahili. Na mwisho siku Tanasha akaamua kuingiza sana lugha ya Kiswahili. Na kama kwenye ngoma la View tuliona Mbosso alipita na swaga za lugha ya Kiswahili, ikaja Diamond Platnumz kwenye Gere pia akaamua kutoa marekodi label yake kwa kutumia lugha hiyo ya Kiswahili. So swali limekuwa ni kwamba huenda Tanasha Donna alikubalika sana kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Huenda this time ambapo yeye pia ameamua kufanya mziki kipekee yake peke yake bila kuwa na collab ama nini, anaweza akafanya mziki ambao utakuwa ni poa sana, ama mziki ambao atakuwa anafanya utakuwa ni mziki ambao una lugha gani, na kama akitumia Kiingereza huenda bado akapata mashabiki wengi sana kama vile ambavyo alikuwa anaendelea kutumia lugha ya Kiswahili ambayo ilionekana kukubalika na watu wengi. Tanasha Donna bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram pia akaamua kutoa zito kuhusiana na mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Lakini mwanamke ambaye ni kama mchanga sana kwenye mziki ambao amekuwa anaufanya, lakini ni bonge moja la upcoming star ambaye amefanya vizuri sana kupitia mziki kutokea Nairobi, Kenya. So Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kupost tena video akiwa na huyo Magix Enga, alafu akaandika hivi international. Yani hichi ni kitu ambacho kama anamaanisha ni issue ambayo itakuwa ni kubwa zaidi, ni issue ambayo itakuwa ya kimataifa. Yani itakuwa ni mziki ambao sio tu kibongo bongo, lakini mwisho siku hadi nje bongo, nje ya Kenya utakuwa unapata habari nini ambacho Tanasha Donna amekuwa akikifanya. Nikizungumzia mmoja wa muziki ama wa muziki ambao pia wamekuwa wakifanya muziki ambao ni wa kimataifa zaidi, basi hapa tuweza kusema Alikiba, Diamond Platnumz, Sauti Sol kutokea Kenya na wengi zaidi ambao wamejitahidi kupeleka muziki kimataifa. Na mara nyingi sana muziki wa kimataifa inaweza ikawa ni mtu ambaye kufanya ngoma kali, lakini mwanzo inaanza kuwa na collab na wasanii ambao tayari pia wameweza kutoboa. So this time kwa Sauti Sol tuliona walitoboa sana kwa kupitia Nairobi, Kenya, lakini Tanasha ameamua kuja naye pia na kivyake vyake, ni kama ni mwanamke ambaye ameamua kusimama na kutoboa zaidi kwa muziki ambao Kenya umekuwa unafanyika. Nikimzungumzia Kenya, Akothee ni mmoja wanawake ambao anafanya vizuri sana kwenye muziki, na yeye pia ni mwanamke ambaye ameendelea kusimama sana kwa kuonekana ni mwanamke poa sana kwenye muziki. So Tanasha Donna amekuwa na kifalo ambaye anamzuia pia kwenye mafanikio yake ya kimuziki. Inawezekana Tanasha Donna baada ya kuweka ile hashtag international akafanya muziki mkali zaidi na kuweza kumfikia Akothee kutokea Kenya, ama ni mtu ambaye pia atazingua kwenye muziki ambao yeye amekuwa akifanya, kwa sababu tunaamini hamna mtu ambaye mpaka sasa hivi ameweza kufikia kile kitu ambacho Akothee amekuwa anakifanya kutokea Nairobi, Kenya. So Tanasha Donna yeye kaamua kurudisha gang yake yote, Donatella gang, alafu kuipeleka Kenya, na nguvu nyingi sana amekuwa akizipitia sana kupitia huko Kenya. So muziki wake unaweza ukamlipa, ama muziki ambao Tanasha Donna ameamua kufanya unaweza kufikia zile levels ambazo Akothee tayari ameweza kuzikamata. Zungumzia kuwa na collab kali, kuwa na ngoma kali, na vile vile ngoma zako ni ngoma ambazo zinakubalika zaidi hadi nje kabisa ya Nairobi, Kenya. Mrembo huyu bwana, mambo yamekuwa ni mengi sana, maswali yamekuwa ni mengi, wengi wakiamini kwamba huenda Tanasha hataweza kufanya vizuri sana katika mziki, na hii ni baada tu ya kuondoka kupitia mahusiano yake aliyokuwa nayo pamoja na mstaa mkubwa zaidi kutokea hapa Tanzania. Huu ni ukweli usiopingika, ni kwamba Diamond alikuwa ni mtu ambaye anasupport sana mziki ambao Tanasha anaufanya, kuanzia ngoma radio kwa kuipromote kupitia Wasafi Media, vile kwa kuwa tu karibu naye zaidi. Diamond alikuwa ni mtu ambaye anasupport sana kazi mbalimbali ambazo Tanasha alikuwa anazifanya, aidha inawezekana kupitia akaunti yake ya Instagram ama sehemu mbalimbali ambazo Diamond alikuwa anazitumia kupromote kazi ambazo mpenzi wake huyu Tanasha Donna alikuwa anazifanya. So hivi ni vitu ambavyo Diamond alikuwa anamsupport, lakini mara nyingi sana inaaminika mtu yote ambaye alishawahi kuwa karibu sana na record label ya WCB, kwa sababu tunafahamu Tanasha Donna alisapotiwa sana record label nzima ya WCB, sio Rayvanny, sio Mbosso, sio Gwendolyn, sio Lava Lava, wote hao walionyesha ukaribu mkubwa sana kumsupport shemeji yao katika muziki ambao yeye alikuwa akifanya. Lakini this time ni kama Tanasha yuko peke yake, kwa sababu ukizingatia Ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwa karibu na Diamond ambao ni label zima WCB wameshatiwa block. So ni watu ambao hawapo tena karibu na mrembo huyu Tanasha Donna. Je, Tanasha anaweza kufanya muziki ambao unaweza kumuingizia pesa zaidi kwa kutokuwa na support ya WCB ama kutokuwa pia vivile na support tu ya mtu mzima Diamond Platnumz, ikizingatia kwamba tumeona wasanii wengi sana kama kina Richard Mavoko, kina Harmonize, baada tu ya kuondoka WCB walikuwa wanapitia wakati mgumu sana katika kujisimamisha tena katika muziki ambao wao walikuwa wakiufanya. So Tanasha sasa hivi yuko kwenye sehemu ambayo hatarini zaidi. Yeye anakiwa na promise zaidi kufanya msanii ama kuwa ni muziki ambaye atafanya mwanamuziki, atafanya muziki mkali zaidi ambao utakuwa kimataifa. Lakini mwisho siku maswali ni mengi sana. Bila support Diamond, bila support timu nzima WCB kwa kupromotiwa na vitu mbalimbali Tanzania, na vile vile ukizungumzia kwamba mashabiki wengi sana wa Diamond ndio watu ambao walikuwa wanamsupport Tanasha Donna. Anaweza kafanikiwa na kufikisha kwenye lengo la kufanya muziki wake kimataifa ama itakuwa ni uzinguti, kwa sababu sasa hivi hana support yote ambaye imekuwa inaendelea kumsaidia kazi zake nzima za kimziki. So huyu ni Tanasha Donna na kuita ni anajiita kama jemedali la kimziki, vile mwanamke ambaye anakuja vizuri sana kwenye mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. Unaweza kudondosha comment yako hapa kwamba Tanasha Donna msemo wake kusema kwamba anataka kufanya mziki kimataifa zaidi, anazungumzia #international. Anaweza kafika bila support Diamond, bila support WCB, bila support Mama Dangote wala Asma ambao walikuwa wanampush sana kwenye mziki, ama ni misho yote ambayo mwisho siku Tanasha Donna atapoa kabisa kupitia mziki ambao yeye amekuwa akiufanya. So endelea kustika na sisi, subscribe kupitia YouTube channel yako Planta Media, alafu kila kitu kinaendelea ku go down poa kabisa, kwa sababu umefanya yote ambayo nimekuwa nikikwambia. So till next time, endelea kustick hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media.